Asilimia 75 ya Watanzania wanategemea kilimo kwa ajili ya kupata chakula na kujipatia kipato, hivyo kuifanya sekta hiyo kuwa muhimu kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwa kuwa mazao yanayolimwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini huuzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa fedha za kigeni. Licha ya umuhimu wa sekta hiyo kwa wananchi kupata chakula na biashara, bado kumekuwa na tatizo la wakulima kuuziwa mbegu feki ambazo zimekuwa zikiwapa hasara. Morogoro, ambapo baadhi ya wakulima wameelezea kukumbana na kadhia ya kununua mbegu zisizo na ubora na kusababisha kuyumba kiuchumi kutokana na kutumia fedha nyingi kwa ajili ya upatikanaji wa mbegu kama wanavyoelezea.
Kwa jina naitwa Jackson Allen Kingazi. Mbegu feki tunazitambua kwa mbegu tunazozinunua sasa hivi madukani. Huwa unapoziotesha zile mbegu zinakuwa tofauti na miaka ya nyuma, hususani mbegu za Chinese. Miaka ya nyuma ilikuwa kilimo unaweza kuvuna hata miezi 5, 6, lakini sasa hivi unachuma michumo miwili unabidi uing'oe. Ukija upande wa mbegu za mahindi, nazo ukazilima ukashangaa zinachanua kabla ya kurefuka. Pia kuna mbegu za pilipili hoho, nazo naye pia imekuwa changamoto, maana unaweza kuvuna hata mara mbili au mara tatu na inakuwa haizai tena.
Hapo tu kuongea, yani mara nyingi huwa inafanyika kwamba kama unajuana na mtu ambaye anauza zile mbegu, yani ni mteja wake wa muda mrefu, unajitahidi kumbembeza, bwana, hebu niambie, mimi ni mteja wako wa muda mrefu, niambie, na yeye anajua kwamba ana mbegu nzuri na mbegu feki. Kwa hiyo kama mteja wako wa muda mrefu, mbegu feki akuuzii, atakuuzia mbegu nzuri, ila kama ndo naenda mgeni, lazima utapigwa. Athari kubwa sana, maana unakuta unamwaga kama ni nyanya, unamwaga kitalu, unatunza kwa muda wa miezi 3 mpaka 4, unatumia gharama kubwa, afu mwisho wa siku mbegu inakuwa feki. Yaani gharama kubwa sana zinazotumika, ni hasara inakuwa.
Tunwa dala. Mbegu hizo za kununua pia hazina ukweli. Unaweza ukachukua hata pakiti mbili tatu, unaweza ukapanda mawili zije au zisije. Kwa hiyo hatuelewi kwa nini linakuwa hivyo. Napanda naona. Utaona ingine inatoka, ingine inasinyaa. Unaambiwa mbegu hii nzuri kweli kweli, ukipanda siku mbili tu mahindi matatu matatu, ukija kupanda inakuwa kama miezi vitu. Umenielewa? Mbegu nzuri unaiona nzuri kweli, lakini sasa ukiingiza kwenye shamba inabidi upate gharama tena kununua nyingine. Uwezo wenyewe uko wapi? Na hali ya sasa hivi ya gagulo, shati imekuwa kwa wenyewe. Serikali tunaomba itusaidie mbegu iliyokuwa sahihi, wengine uwezo wetu nusu. Umeona? Kama mimi mfano hapo mjane, inabidi na hodi, mwanangu nataka mbegu, anakupa. Na yao siku hizi watoto wanataka kusoma, majukumu yanakuwa mazito. Sasa mtu kila siku utamwendea, naomba hela ya mbegu, mwanangu naomba hela ya mbegu, mwisho sasa mama zangu kuolewa na huyu imekuwa too much. Mtufikirie, tupeni mbegu zilizokuwa sahihi. Hata tukipanda sie uongo, tukipata robo heka, Mungu anajua, tunajua mvua zenyewe ndio hivyo, lakini na mbegu.
Ziadi Rwamugila ni mkurugenzi wa kampuni ya AgriNature mkoani Morogoro inayohusika na uuzaji wa pembejeo za kilimo. Anazungumzia sababu ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu na kuuza mbegu feki pamoja na kubadilisha vifungashio vya awali.
Hiyo inatokea kwa sababu ikitokea kipindi ambapo kunakuwa kuna uhaba wa mbegu, hali ya hewa imekuwa mbaya, mahitaji ni makubwa, wafanyabiashara wengine wanaona kwamba huyo ndio fursa yao kujitengenezea pesa, wanaamua kufanya hivyo kwa ajili ya kupata pesa za haraka. Kuna njia ambazo tunazozitumia, kwa mfano kwa ile network ya distribution, wale wa mawakala wetu tulionao Tanzania nzima, tunahakikisha tumewapa elimu bora ya utunzaji wa mbegu, lakini pia ya uuzaji wa mbegu, na tunahakikisha kwamba wao wakihitaji mbegu, kwa mfano ya kampuni ya AgriNature, wahakikishe wanawasiliana na mtu wa AgriNature moja kwa moja kuliko kwenda kupita kwa watu pembeni. Lakini vile vile wakulima tunawaelekeza, mkulima anaponunua mbegu lazima ahakikishe ina kifungashio na ina ile stika ya TOSCI. Kwa sababu zile mbegu feki haziwezi kuwa na stika ya TOSCI, hauwezi kupata stika ya TOSCI kabisa.
Sababu mamlaka mpaka ikupe stika, maanake umezingatia vigezo vyote na mbegu yako imepasi, ndio maana unapata ile stika ya TOSCI.
Mkaguzi wa mbegu kutoka Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu hapa nchini TOSCI, Bwana Dickson Manyama anaelezea njia zinazoweza kumsaidia mkulima kutambua mbegu feki pamoja na sheria inavyosema kwa mtu atakayekutwa anauza mbegu hizo zisizo na ubora.
Kwenye swala la mbegu feki, kitu ambacho tunaweza tukamshauri au tukaongea kuhusiana na mbegu hizi kwamba namna gani unavyoweza kutambua hizi mbegu feki. Moja ya kigezo ambacho unaweza kukigundua kupitia ukaguzi wa mbegu kwamba sio mbegu ni mbegu feki, moja ni mbegu kutokuwa na lebo ya TOSCI. Kwa maana kwamba lebo ya TOSCI itakuhakikishia kwamba mbegu hizi zimepitia kwenye maabara ya TOSCI kwa maana ya kuhakikiwa ubora wake. Jambo jingine ni kuangalia mbegu isiyokuwa na fungu la utambuzi wa mbegu kwa maana ya lot number, kwa maana kwamba mbegu inapokuwa inazalishwa lazima na kuhakikiwa au na kuthibitishwa katika maabara ya TOSCI, lazima iwe imepewa fungu la utambuzi wa ile mbegu. Kwa hiyo mkulima anapokuwa ananunua mbegu, cha kwanza lazima aangalie kile kifungashio kama kina lot number. Lakini pia kitu kingine, kama mbegu haina tarehe ya vipimo vya kimaabara, manake kwamba tunasema hiyo mbegu haijapitia kwenye maabara ya kwetu, kwa maana kwamba sheria inasema kwamba lazima kile kifungashio ambacho kinakuwa kimetumika kufungashia ile mbegu lazima kiwe na tarehe ya majaribio, kwa maana kwamba ile mbegu imepimwa uotaji lini, imefanyiwa majaribio ya uotaji pamoja na majaribio ya usafi tarehe gani. Chukua mkondo wake kulingana tu na sheria ya mbegu inasemaje na kulingana na kosa alilokutwa nalo. Hivyo watafasiri wa sheria watatafasiri kulingana na vifungu vya sheria vinasemaje na adhabu yake inasemaje. Lakini kwa ujumla kwamba ukikutwa na mbegu feki, faini zipo. Kwa mujibu wa sheria inasema kwamba kama ukikiuka masharti ya uuzaji wa mbegu, kwa maana ya unaweza ukaadhibiwa kwa faini isiyopungua shilingi milioni 1 na isiyozidi milioni 500, na pia kifungo kisichozidi miezi 6, kisichopungua miezi 6 na kisichozidi mwaka mmoja, au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo itategemea tu watafasiri wa sheria umeitafasiri vipi kulingana na kosa walilokukuta nalo.
Ashura Kazinja, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.